Tafadhali. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa kweli nawapongeza sana masista wa hapa, mmefanya kazi kubwa, hongereni sana. Makofi tafadhali. Bunju oye! Kwa sababu baba aliweka jiwe la msingi. Kwa kweli baba, karibu sana kwa kazi hii.
Tumsifu Yesu Kristo. La Mungu. Nafasi tulio nayo Yesu Kristo alivyokuja duniani kwa upendo wake mkubwa, alituachia Roho Mtakatifu. Na Roho huyo anaishi nasi kwa namna ya ajabu, na ndiye anayetufanya tunawezesha hata kujenga majengo haya. Pigeni makofi. Nimpongeze sana Baba Mkuu, Baba Askofu Ruwa'ichi, kwa nafasi yake ya kumtuma Baba Matumaini ambaye ndiye kielelezo cha matumaini yetu kuhakikisha jengo hili linakuwa. Tumpigie makofi. Nilikuwa najiuliza hawa wanangu masista wataishije hapa. Mwaka 2019 tukazindua jengo lao, lakini sasa hawana chakula. Ni zamu yenu ninyi kuwalisha. Na hili jengo kufikia mwaka 2025, ataongea baba hapa, litakuwa limekamilika. Na naomba wale mwenye watoto wa miaka 7 muwalete hapa. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Tumsifu Yesu Kristo.
Kweli simameni tumkumbuke huyu baba, kwa sababu bila huyu baba tusingeweza kweli kukimbia haraka, kwa sababu baba huyu alipenda maendeleo. Ni baba aliyependa maendeleo. Raha ya milele tumpe yeye Bwana, apumzike kwa amani. Tuketi. Baba, karibu zungumze na Irakia, japokuwa bado uko mbinguni umetulia. Dar es Salaam oye! Bunju safi. Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi uliyeagizwa na askofu mkuu, ndugu zangu masista wa shirika hili, wapendwa wageni waalikwa, na ndugu zangu wastaafu tulioko wote serikalini, lakini mimi nimewaacha kidogo, niko mbinguni. Wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na ndugu zangu waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Nilipokuwa nakuja hapa nilikuwa najiuliza nitakwenda kuzungumza nini, lakini Roho wa Mungu akaniingia akasema niwapende tu ninyi. Na ndio maana nasema, nilipokuwa nasema nawapenda, it was really coming from my heart. Dar es Salaam oye! Na ndio maana mkandarasi wa hili jengo nilimueleza ni lazima mwezi Juni watoto waanze shule. Na nampongeza, yuko wapi? Hebu nyoosha mkono ulipo. Hongera sana. Na nilimueleza ni lazima aende kwa spidi, kwa sababu haiwezekani ndugu zangu, sisi ni tajiri, na bahati nzuri mmechangia hapa hapa, mmejionyesha nyinyi ni matajiri. Kwa hiyo tunaweza hata kujenga hii barabara kwa kiwango cha lami zaidi ya kilomita 2712.7. Dar es Salaam we. Sasa msio mnacheka tu, hata kama una kahela leta hapa, ni nauli. Isije katafsiriwa ni rushwa, kwa sababu mimi sipendi haya maswala. Amarora magamana ganeyo hekaya. Bakapeja gapye. Mnafahamu? Kwa hiyo ndugu zangu nawapongeza sana masista. Na yuko wapi mama mkuu wa mwalimu mkuu? Hongera sana. Na ikifika jioni ubarikiwe na uwe mzima. Ubarikiwe mama, na ndio maana ukavaa kilingi hapa. Uendelee, lakini pesa umeleta 1000. Na bahati nzuri hata huyu padri ananifahamu vizuri. Lile jengo lake la pale nilizindua mimi.
Jamani, kuna raha ya kukaa hapa, zinakuja kuja. Kwa hiyo nataka niwapongeze ndugu zangu, najua njaa inawauma. Pale tumeandaa buffet ya kutosha. Asiondoke mtu hapa bila kula akatuachia msala, jengo lisiishe. Na wale mlioahidi, mlioweka ahadi, nataka niwaeleze. RPC yupo hapa. RPC haipo kwenye msafara wangu. Naomba mumfikishie taarifa. Kuanzia leo nimemuondoa RPC. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, endeleeni kuchapa kazi na endeleeni kusali bila kukoma. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana, asante sana.